Inayotumika hapa ni lugha ya ukali, lakini ukiangalia ndani lengo ni kujenga,
Ni kweli.
na kuna muda inatumika lugha ya upole, lakini ukiangalia pia ndani lengo ni kujenga.
Kujenga.
Na juzi hapa tuliona ile issue ya yule dada wa Kenya aliyesema kwamba Lavalava hivi na hivi, ile picha video ikavuja, tukalikemea na sisi tukasema hapana, haiwezekani Lavalava ngoma yake imekuwa kubwa alafu ghafla haya yanatokea, kwa nini asitokee ndani ya miaka mitatu? Kwa hiyo kama Lavalava hajahusika akae kimya, kwa sababu kuongea chochote ni kututhibitishia kwamba na yeye anajaribu kutuaminisha kwamba hii inaweza ikawa njia mojawapo ya kupromote muziki, jambo ambalo kwa sasa kwake na career yake hatuoni kama linamsaidia chochote kile.
Ndio.
Sasa mimi tukashauri tukasema hebu ekeni ngoma, watu waeke ngoma. Na katika ile kusema Diamond Platnumz akajitoa kimasomaso,
Ndio.
akasema jamani, mwezi wa 7 niachieni mimi. Kama unakumbuka nakwambia tumeanza mwezi na nusu nyuma. Kwa mwezi wa 7 tumwachie Diamond.
Tumwachie.
Wakati Diamond anazungumza haya, Alikiba naye akaposti akasema naona watoto wadogo mmeanza kunizoea.
Ndio.
Sawa? Imekuwa ni sehemu sahihi sana kwa sisi ambao tunafuatilia mziki na tunapenda kuona watu wanaweka ubunifu kwenye kazi na sio kutumia tumia vitu vingine, mipango ya kando mingi ambayo inakuwa haihusiani kabisa na production na uzalishaji wa kazi husika, bali ni masuala tu ya promotion.
Sawa.
Diamond ameachia ngoma kama mbili hapa katikati, lakini pia Young Lunya kaachia ngoma, Young Killer naye kaachia ngoma. Diamond karudi na collab ambayo amepewa na Jux, na Alikiba naye ameachia wimbo wake na Mario.
Ndio.
Number one spot imekuwa ni kitu ambacho kinazungumzwa sana, na hata jana, kama ni jana kama sio juzi, kumradhi, nadhani ni juzi kuamkia jana, Diamond aliandaa house party, au niiteje Tira, ni party tu ya kawaida au ni house party kwa ajili ya kwenda kuwasikilizisha watu bidhaa nyingine ambazo ziko ndani. Yaani watu wanaweka nguvu kwenye kazi, mapati mfululu.
Tunaweza tukaita listening party hivi, si ndio?
Wenyewe vijana wanaita mapati, sasa hivi mjini inaitwa mapati mfululu.
Mapati mfululu. House party tu, lakini haikuwa kwa ajili ya kusikilizisha hizo baadhi ya nyimbo zake.
Ilikuwa ni kwa ajili ya kusikilizisha baadhi ya kazi ambazo ilikuwa ni kwa ajili ya kusikilizisha kazi na kupromote wimbo wake na Jux, au ni nini kimetokea? Kusikilizisha baadhi ya ngoma na kupromote wimbo wake na Jux. Ilikuwa ni kwa ajili ya kupromote wimbo wake na Jux. Sasa kile kilichotokea pale tulikuwa tunaambiwa hii ngoma haijatoka, ilikuwa ni nini Tira? Ngoma hii haijatoka bwana, leo watu wamepewa free port tu, wameisikiliza free port. Kuna mambo mengi, unajua mizuka.
Ndio.
Mzuka unaweza kutoa kwenye lengo.
Hakika.
Kijiji.
Hii hatari hili. Na naona pale kama mapicha, naona mavideo nini, watoto kama wote nini, watu wana enjoy maisha nini.
Kula chuma hicho.
Amsha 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 poise.
Amshapo.
Amsha poise.
Poise ndo popo.
Popo.
Sasa kaka, kwenye hiyo amsha poise pia kuna pointi.
Ehe, ndio.
Tutarudi hapa kwenye pointi yetu ya mziki.
Sawa.
Ney wa Mitego bwana, na yeye ameamsha poise. Umesema poise ni popo?
Popo.
Ney kasema kwamba kila mwanamke ambaye ameenda kwenye ile house party ya wakina Diamond Platnumz, nikinukuu, watu walianza kushare hii kama saa 18 zilizopita jana. Sasa hiyo
Ndio.
anasema Nay True Boy akasema kama demu wako alikuwepo kwenye house party jana bro, hauna demu hapo, hilo ni ngadu kama mangadu mengine ya mjini. Ngadu si unalijua lile samaki lile lenye mikono
Ngadu katoka baharini.
kaja nchi kavu jamani, ngadu samaki.
Sasa wenyewe wamemfuata Ngadu, wamemfuata Ngadu baharini kwa maana hiyo. Anajaribu kusema hicho kitu.
Yaani anasema ni ngadu kwa sababu limetoka baharini limeenda nchi kavu, limeacha kwake, kwa mujibu wa Nay.
Wa mitego.
Mashabiki wakamjia juu sana bwana Nay True Boy, wakaongea ongea naye sana, we vipi bwana, roho mbaya tu. Kuna mwingine hapa nikimwona anasema maneno ya mkosaji hayo, kwa taarifa yake tulipelekwa na wapenzi wetu au wakatufata watu wasienjoy. Yani walipelekwa na wapenzi wao wakaachwa, alafu baadaye wakafatwa. Yani kuna mtu alimpeleka mpenzi wake kwenye kile kijiji cha kina Jux nani, alafu akamwacha, yani mpenzi akaenjoy kidogo.
Alafu akamfuata. Akampa nafasi kidogo ya kujinafasi. Du, ehe.
Na kuna mwingine anasema Ney ndiye msanii anayeongoza kumuonea wivu Diamond. Hiyo ni maswala ya walioenda kwenye party ni mangadu.
Ni mangadu.
Lakini wewe unaonaje? Kwenda kwenye party tu kualikwa ni ngadu?
Nadhani Ney unaweza usiwe ngadu, lakini Ney nadhani ana jicho ambalo linaweza kuwa ni tunaweza tukalita la tatu. Kwa sababu Ney si anajua hizi mishemishe vizuri za muziki, si ndio? Na anajua kwa sababu mtu kama Ney kuroll na Diamond ni watu ambao wamesha roll pia kwa pamoja kwa muda.
Kuitwa ni ngadu so ngadu, acha kuzunguka mbuyu we mzee.
Ehe. Sawa sawa. Najaribu kusema ya kwamba amekisema hicho kitu na imani kutakuwa kuna jambo ambalo analimaanisha kwa nini ameweza kutamka kwamba ni ngadu, si ndio? Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo analimaanisha, ndio maana nasema kwa sababu Ney anajua wale watu, labda anamjua Mondi vizuri, si ndio?
Alikiba siku hiyo hiyo, haya basi tu balance sasa. Siku hiyo hiyo Alikiba na yeye aliposti akasema mapati mfululu kama asemavyo dogo Quavo. Eti Diamond hivi anafanana na Quavo eh?
Ehe. Kiaina fulani labda upande wa kwenye midomo midomo pale kidogo kidogo kuna namna, alafu sasa hivi ndio unajua unanipa hiyo sasa kuweza kuwafananisha, alafu unaona kuna kanamna fulani hivi, lakini hata pia kuna design fulani hivi hapa kimdomo, labda na dreads ambazo anaziweka kwa sasa hivi. Unaweza kuna kitu fulani hivi kanaweza kakaja pale. Sasa kwa Alikiba alivyosema kama ni pati mfululu, unajua tusikii mengi kuhusiana na Alikiba ambayo yanaendelea endelea, lakini tunasikia mengi kuhusiana na Mondi, si ndio?
Ngoja sasa usikimbie. Na Alikiba naye walikuwa na party element na wanawake wasichana wa mjini wameenda.
Sawa.
Swali langu, na waloenda kwa Alikiba ni mangadu?
Na ndio maana nasema narudi pale pale katika pointi yangu. Unajua kuna kitu kinaweza kawa kinavumishwa kutokana na ile sifa yake ambayo inayovuma. Inaweza ikawa ni kweli kutokana na ile sifa ndio inayovuma, alafu kuna kingine ikawa cha chini. Huenda kile cha chini kinayo makuu zaidi ya kile kinachovuma. Kwa hiyo tusiongelee yale tukashindwa kuongelea kwa kile ambacho kiko chini kwa chini, tukashindwa kuongelea. Ndio maana nasema kwamba kwa Kiba kunaweza kuwa kuna mtazamo huko tofauti, lakini kwa Mondi kunaweza kuwa kuna mtazamo huko tofauti pia, kutokana na yale ambayo tunayaona kwa hao wote kwa wakati katika kipindi anayoendelea kwa Kiba ambayo anakuwa anaendelea kwa Mondi. Kwa hiyo ndio maana labda huyu moja kwa moja akaelekeza kwa Mondi, na ndio maana mimi nasema kutokana na anachokijua Ney, na narudi pale pale kutokana na anachokijua Ney, na ndio maana labda anasema hivi.
Lakini kwa Alikiba hajasema kwa sababu Alikiba
Kwa sababu Alikiba
natamani kuwa single ila nina upuru na kaba.
Sheikh Alikiba ametulizana zake kwa kimya kimya na mambo yake, japo anakabwa kona upwipwi. Umeona?
Sasa mzee mwenzangu likatoka hapo. Kwa hiyo Ney tuliache kwamba Ney ana mambo yake mwenyewe.
Huenda kabisa anayo sababu yake ya kusema hivyo.
True Boy.
Naam, Ney the True Boy. Unajua tena Ney hapindishi.
Kwani Ney namba yake kafuta? True Boy namba yake kafuta?
Vipi hapatikani? Yupo yupo yupo.
Ngoja. Ngoja.
Maana tukapata mengi zaidi bana. Huwezi jua, huwezi jua kabisa.
Asitusumbue, watu wazima sisi. Watu wazima sisi.
Huenda kuna jicho alilipiga akaona ngadu katoka baharini.
Sawa. Jamani, tunajaribu kumpigia simu Ney wa Mitego. Kama akiokota simu tutamweka hewani na tutajaribu kumzungumza, kumuuliza alimaanisha nini na je hakuliona hili la kwa Alikiba, kwa nini kwa Diamond tu? Lakini pia kulikuwa kuna promise kwamba ndo kwanza Julai imeanza na mangoma yanafuata kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Alikiba naye akasema Julai hii ndo na mimi nimeanza, kwa magoma mfululu kama
Nimeipenda.
kawaida.
Nimeipenda sana hiyo.
Akaposti jana Spotify walimtumia wakamwambia tumeshakubaliana na wewe, tunasubiri tu utuambie tu release lini. Tayari ngoma ishaji update.
King Kiba we.
Tunasubiri official release date yako, si tuachie chuma. Akawauliza watu niweke au bado kwanza mna enjoy na ili ambalo mko nalo. Pati mfululu, ngoma mfululu.
Ndio, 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 ndio.
Weka tuweke.
Weka vitu, weka tuweke.
Weka tuweke.
Na ndio kitu tunachohitaji sisi kama wapenzi wa muziki.
Sasa kaka Ney hajapokea simu, tuambie tu wananchi, Ney nadhani bado kalala.
Hajapokea simu.
Sasa wakati Ney anaendelea yeye kupumzika, tutamrudia kujua ni nini kamaanisha.
Aha. Naam.
Kuna mtu anaitwa Master Jay. Ni mkongwe kwenye game ya Bongo Flava. Ukitaja studio mbili kubwa ambazo zimetoa mchango mkubwa nchi hii, huwezi kumkosa Master Jay. Na wakati tunaanza hii nadharia, yeye ndo alikuwa producer mkubwa wa kwanza kuja Maisha Remix.
Ndio.
Tukaongea naye kuhusiana na masuala ya biashara Na vitu vingine kama hivyo. Lakini Master akasema, yeye Master J akasema, narudia tena, vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu, sema msijisahaulishe kuwa safari ya international bado sana. Naomba muendelee kukaza zaidi, asanteni. Be creative. International hatutafika kwa saundi za watu. Kweni
Wabunifu.
kimataifa hatufiki kamwe kwa saundi.
Za kukopi kopi sound za watu. Uko sahihi, yuko sahihi sana MJ, yuko sahihi sana. Kwa sababu hata mimi mara mwisho pia tulikuwa tuna mazungumzo na Makochari na tulikuwa tunazungumzia baadhi ya wasanii, na Makochari alichokizungumza yeye alikuwa anasema kwamba sasa hivi imefikia hatua sio tu kufanya makiki, bali ni wasanii kuweza kutengeneza aina ya muziki, kuwekeza katika muziki, kwa sababu mwisho wa siku aina yako ya muziki ambayo unakuja kuitengeneza ndio ambayo aina ya muziki ambayo itakuja kuishi. Watu watakutambua vipi? Kujiwekea utofauti ni kitu cha msingi, lakini vile vile pia kuongeza ubunifu zaidi ya hapa ambapo tunafikiria kama tumefika. Kwa hiyo anachokizungumza Master J na mazungumzo ambayo naweza kufanya na Makochari, naweza kuviunganisha kwa pamoja, afu nikaona kwamba wanavyo vitu vya msingi kama watu wa sanaa ambavyo inabidi kuvizingatia, kwa sababu wanachokizungumza ni nini? Ni ukweli. Na ndio maana unakuja unasikia kwamba nyimbo unazisikia leo, kesho kesho kutwa hatuzisikii tena, nyimbo hazidumu, kwa sababu watu hawajawekeza katika ile sanaa. Kwa sababu moja kati ya sifa kubwa ya mtu kama mwana sanaa ni kuweza wewe kuifanya sanaa yako katika njia ya upekee, lakini sio kwamba hii kama ile, hii kama ile, hii kama ile, lakini ukienda katika njia ambayo ya upekee, hapo ndipo ambapo kunakuwa una tusu lenyewe la ukweli.
Tumefanikiwa kumtafuta Master J na tumempata, na kama unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii utaona amekuwa akibishana mpaka na watu wa kawaida. Watu wanasema we Master J, we Master J. Kwa mfano kuna we Master J, hiyo miziki yako unaosema wewe ilikuwa ina ubora, ina ubongo flavor, ilitufikisha wapi? Na yeye anajibu, wewe mdogo wangu ni wa 90 au 2000, kwa hiyo hata sikulaumu.
Ndio.
Vijana kama wewe ndio mnatubakisha nyuma na fikra zenu ndogo. Msanii wetu kwa sasa anatengeneza shilingi milioni 1 wakati alitakiwa kutengeneza over 100 million, kwa maana zaidi ya milioni 100. Sasa kwa nini wewe unataka tubaki hapa? Kwa imekuwa ni kuvutana vutana, tukaona tumtafute Master, yuko Arusha. Lakini tumefanikiwa kumpata Master J. Tumsikilize kwanza MJ mwenyewe akinyosha maelezo kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza kwamba vijana kweli unawaona unawasikia, lakini sio katika level ambayo walitakiwa kusikika. Huyu hapa Master J, msikilize.
Iko wazi kabisa kwamba kwa hapa East Africa wasanii wetu ndo wanafanya vizuri, wanafanya vizuri kibiashara, na they are making good money, wanatengeneza hela nzuri. Mi niliandika tu vile kama nilivyoandika kwenye Instagram kwamba wasisahau tu, kwa sababu unajua hela wanazotengeneza ni nyingi. Naomba tuongee ukweli, wanatengeneza hela nyingi sana, lakini wana uwezo wa kutengeneza hela nyingi zaidi ya hapo. Kwa mfano, tunapendaga kuwatumia sana wasanii wa Nigeria, yaani hela wanaotengeneza wasanii wetu ingawa ni nyingi, bado ni ndogo ukilinganisha na hela ambazo wanatengeneza wasanii wa Nigeria. Na sasa wale kwa sababu ni Waafrika kama sisi, inamaanisha tukiongeza juhudi, wakiongeza juhudi wasanii wetu wanatakiwa kupata sawa na wale hata zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, yani pale niliandika tu ili wasijisahau tu kwamba safari yetu bado ni ndefu. Ile clip nilionyesha ni kuonyesha tu kwamba okay, wasanii wa Nigeria wanatambulika kuliko wakwetu, wakwetu hawatambuliki kivile. Hiyo sio, wengi wamekasirika kwenye comments, wamenitukana ingawa wana matusi mapya, na shangaa wanatumia matusi hayo hayo, lakini ukweli uko pale pale. Ukitaka kujua kwamba sisi bado hamna msanii ana uwezo wa kujaza O2 Arena in London UK, lakini wasanii wa Nigeria wanaweza. Mtu kama Burna Boy sasa hivi anafanya show UK, Uingereza au Marekani. Juzi juzi kati kafanya show Marekani. Wale wana uwezo wa kujaza watu 40,000 mpaka 80.
Mimi ninavyosema safari yetu ya international bado namaanisha kwamba hatuna kwa sasa hivi msanii ambaye ana uwezo wa kwenda London au kwenda tuseme Marekani au kwenda Marekani na kujaza watu 50,000. Unaona? Hiyo iko wazi. Sasa watu wanakasirika nini? Mimi nataka tuwafikie na tuwapite, kwa sababu tuko kwenye mashindano sawa, wote wasanii wa Afrika, lakini at the end of the day kama nchi tunashindana. Ndio mimi napenda kuwakumbusha vijana sawa, watu ambao wana fikra za utimu ndo hao wanaanza kuandika kwenye comments, oh, atuachane na sisi, we ni mzee, umeshastaafu, usitusumbue. Mimi sio kwamba mimi nilianza kwa kupongeza kwamba hongereni, mnapambana na mnatengeneza hela nyingi, lakini tukumbuke bwana, hapa safari ni bado, kwa sababu unajua ukishaanza kutengeneza milioni 100 mpaka bilioni ambazo wasanii wetu wanatengeneza sasa hivi, yani hivyo ni vitu vya kawaida. Unaweza ukasahau ukaona kwamba sisi ni binadamu, nafsi yako ikawa kama inakuambia kwamba hapa umeshafika, you are successful. Unaona, wasanii wetu wananunua magari ya milioni 200, tena sio moja tu. Unaona, wana uwezo wa kufanya vitu vya hela nyingi. Sasa ile inaweza ikakufanya mtu ukasahau kwamba hapo ulikofika sawa ni mbali, lakini una uwezo wa kufika mbali zaidi, unaweza ukasahau. So that's all, nilitaka tu niwakumbushe kwamba jamani, tuendelee kukaza. Sasa kuna ubaya gani hapo? Mimi ni kwamba tu ni mzalendo, nataka yani napenda walikofika na nataka wafike mbele zaidi. Hao ambao wana diss mimi kuongea hivyo, kwa maana hiyo wanataka wao wabaki hapo hapo. Come on, that doesn't make that, yani hiyo mimi sijaielewa kabisa. Hatutakiwi kubaki hapo. Na hapa tulikofika sio size yetu. Lakini kama hao ambao wanapinga kauli yangu, wanahisi kwamba tulikofika ndo size yetu, kusema kweli wao ndo na matatizo, sio mimi. Mimi nachosema kwamba wasanii wetu ni successful, lakini hapa tulikofika bado sio size yetu, wana uwezo mkubwa zaidi ya hapo. Na mimi nataka niwapush na niendelee kuwakumbusha ili internationally wafanye vizuri zaidi. Na siku tukifanya internationally vizuri zaidi, ndio siku ambayo tunaweza tukasema kwamba Arena ya watu 40,000 msanii wa Bongo anaenda kuijaza. Naomba tukumbuke benchmark ni hiyo hapo. Lakini kwa sasa hivi hatuna msanii ambaye anaweza kufanya hivyo. Ndio maana wasanii wetu wengi wakienda wanapiga tu kwenye viholi vidogo au hata kwenye night clubs, kwa sababu kwa sasa hivi brand, yani equity ya wasanii wetu size yao ndio hiyo. Sasa kweli jamani, watu mnalalamika mimi kuwakumbusha hivyo, mnataka waendelee kupiga show kwenye klabu? Kweli uwezo wa wasanii wetu wakubwa ni kupiga show kwenye klabu au kwenye holi ndogo? Hapana bwana, mimi nitaendelea kupiga kelele hata kama watu ambao wana fikra ndogo wanalalamika na wanantukana, lakini mwisho wa siku mimi na nia njema, kwa sababu nataka wasanii wetu na industry yetu ikue zaidi ya hapa. Watu naona kama wamesharidhika kwamba hii ndo size yetu. No man. Mi ni hayo tu, lakini kwa ufupi ndio maana nikaandika vile. Asante.
Na mashaka kidogo.
Pole.
Kwa uzoefu wangu wa muziki kwa muda tangu utotoni mpaka hapa nilipofikia, tangu ambapo nilikuwa na dream ya kuweza kukutana na mtu kama Master Jay, nilivyokuwa na wish siku moja nifike MJ Studio. Kwa haya ambayo anayazungumza Master Jay, kama kweli wewe ni mtu wa sanaa, unataka mafanikio ya sanaa, anayoyazungumza Master Jay mimi namuunga mkono kwa asilimia zote ambayo anayazungumza, kwa sababu ameweza kuzungumzia jicho ambalo kwa juu juu inawezekana kwamba wewe usilipate, usikione hicho kitu ambacho anachokizungumza, lakini kimsingi kabisa ambao anazungumza ni swala ya msingi na ni masuala ya kuweza kufuatilia, kwa sababu ni kweli. Unaweza ukawa leo hii unajiona uko sawa sawa kwa sababu tumeweza kupata chakula cha kupoza, cha kujipoza wewe na njaa yako, si ndio?
Ndio.
Ukaweza kusurvive mpaka kesho.
Ndio.
Alafu ukaona ile nafasi ambayo umepata kuwepa kile chakula, alafu ukaona ni ya maana sana. Lakini je, umeweza labda umejidanganya tu kwa muda kidogo, au umekula tu kijinjaa, kupoza tu kinjaa, lakini kesho kesho kutwa wewe labda ilitakiwa upate chakula angalau uhakika wa mwezi mzima. Kwa hiyo tusiridhike na hiki ambacho tunakipata kwa sasa hivi, kwa sababu tunatakiwa tupate zaidi na zaidi kwa hiki ambacho tunakipata kwa sasa. Kwa hiyo anachokizungumza yuko sahihi, Kipato tunachokipata sasa tunaweza tukaona kama tumefika sehemu fulani, lakini ukija ukatizama kiuhalisia bado hatujafika.
Ndio. Ndio.
Halafu pia ni kwa mfano ametoa mfano kwa wa Nigeria kujaza kama O2 Arena, si ndio eh?
Ndio.
Na ambao unajaza watu wengi. Anasema kwamba tuna uchache, msanii gani ambaye anaweza akajaza sehemu kama ile? Ni ukweli ambao anaozungumza. Ukizungumza Nigeria kuna wasanii wengi sana ambao wanaweza kujaza ile sehemu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tutoke kutoka katika msanii mmoja mmoja au mmoja tu au tukakosa kabisa, tusifikirie kama hapa tulipo ni sehemu sahihi. Tufikirie ya kwamba tunatakiwa kwenda juu zaidi. Ndio kitu ambacho Master Jay anachokizungumza. Sasa kama anazungumza kitu kama hiki, na mimi katika jicho la wazi kabisa naiona hii, umeona? Naiona ni kweli. Tuangalie hapa tulipo sipo ambapo tunatakiwa kuwa, japo tunahisi kama ndio tunatakiwa kuwa hapa au tunaridhika kuwa hapa. Tunatakiwa twende zaidi ya hapa. Ni kweli kabisa anachokizungumza Jay.
Sawa.